Idh nada rabbah anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra liulil albab wa khudh biyadika dhighthan fadrib bihi wa la tahnath inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim. Wa nahnu qala rabbuna wa khaliquna min ash-shahidin wash-shakirin bal bima awjaba wa alzama ghayru jahidin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu anatueleza katika surati Sad, Allah anasema wadhkur abdana Ayyub, mtaje na umkumbuke. Katika shahada ya ummati Muhammad huwa tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu abd. Fa in kana al-anbiya sayakununa fi hadhihi al-hala fa aina nahnu? Kama mitume watakuwa katika hali ya kuitwa wenyewe ni watumwa chini. Maji yalipotoka Allah anamwambia hadha mughtasalun, haya maji ni uoge, haya ni ya kuoga haya. Baridun, ambaye ni ya baridi, wa sharab, lakini pia baadaye unywe, ni kinywaji pia, kinywaji ambacho kitaondoa matatizo ndani ya moyo wako, ndani ya mwili wako, ndani ya tatizo la ngozi yako. Hiki kinywaji cha haya maji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyoweka utaratibu katika surati Sad kwa kumweleza Mtume Ayuba alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu anasema wawahabna lahu ahla, tulimpa Mtume Ayub familia yake, wa mithlahum ma'ahum, na wengine waliokuwa mfano wa familia yake wakiwa pamoja nao, rahmatan, hali ya kuwa ni rehma, minna, itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhikra, na huo ni ukumbusho, hayo ni mazingatio, sio kwa kila mtu, liulil albab, kwa wale wenye akili timamu. Ukiwa huna mazingatio katika Qur'ani, huna mazingatio mtume kasema nini, Mungu anakuhesabu wewe ni mwenda wazimu, la iyadhu billahi min dhalik. Ma annaka talbas libasan jamilan wa jadida, pamoja na kwamba unavaa nguo safi mpya, lakini Allah yaarifuka bi annaka bali. Al-albab alladhina yushghiluna lubbahum, wale wanaotumia vizuri ubongo wao. Ni watu gani? Allah anazungumza katika sura nyingine, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna ala ayi shay. Ni mtume, alafu alikuwa na heshima na alikuwa na kizazi chema. Katika maisha yake aliruzukiwa kumuoa mjukuu wa Mtume Yusuf alayhi salam. Mjukuu anaitwa Rahma. Rahma huyu binti alikuwa katika maumbile yake na sura yake alikuwa kidogo kapata rasharasha ya Mtume Yusuf alayhi salam. Tunafahamu Mtume Yusuf alikuwa ni mzuri mpaka watu wanasema ma hadha bashara in huwa illa malakun karimun. Shuf ya jamaa, eti watu wanafikia wanasema huyu sio malaika kweli, mtukufu kabisa, ni mtu huyo. Laqad a'tahu Allahu nisfa aljamal, Mungu alimpa nusu ya uzuri. Yani chukua uzuri ni kama vile chungwa zima, alafu kata katikati, Hii nusu nzima ni ya Yusufu, alafu hii ndio tukagawana sasa, Wandengereko, Wamwera, Wachina, yani full shangwe, au sio? Sasa utafanyaje? Mungu ndio amepanga hivyo. Lakini ile moja, ile nusu ile peke yake Yusuf. Sasa Rahma mjukuu wa Mtume Yusuf ndiyo aliyeolewa na Sayyiduna Ayuba alayhi salam. Na kulikuwa katika vitu wanavipenda sana Mtume Ayub kwa Rahma ni nywele zake. Zile nywele zilikuwa ni nywele nyeusi sana, alafu ni nene. Unajua kuna nywele zingine hazina afya, kuna afya ya nywele. Mtu paka unamuomba msamaha, bwana ulizaliwa hivi hivi, nisamee. Lakini kwa hiyo kuna afya ya nywele. Nywele zake zilikuwa nzuri kama vile nywele za Mtume Yusuf. Maanake kila mmoja ana utaratibu wake wa kupenda mkewe. Kuna mwingine anampenda mke wake vile vidole tu vimenyooka havijajikunja hivi, vidole tu vya mguuni. Anagomba akishusha kichwa hivi akiangalia vidole, hebu ondoka huko bwana, sije kukupiga vidole. Kullu saqitin laqitun. Waarabu wanasema kila kinachoanguka kutoka kwenye mti kina muokotaji wake. Kwa hiyo unaweza ukasema huyu naye alikosa nini mpaka amempata, kumbe mwenzako ndio usingizi wake ule. Sasa Mtume Ayubu alimpenda sana mke wake, wameishi, hali ya pesa ikawa kubwa, maisha yakawa mazuri. Ayubu akapita mji mzima anatangaza kwamba yoyote ambaye ni maskini katika mtaa wangu asiwe anapika nyumbani kwake, asinywe chai, asile chakula cha mchana wala cha jioni, ashughulikie masala ya mavazi yake tu na mambo mengine, lakini chakula chake mpaka kufa kwao wawe wanakula kwangu. Nani anaweza hiyo? Ukijua tu na mkwe, sio mgeni, mkwe akija siku ya kwanza utamchekelea chekelea baba wa mke wako, hey, karibu hey. Siku ya pili utasikia anamwambia mke wako, anaondoka lini mzee? Umeanza, mzee anaondoka lini? Ah, mbona unaulizia? Ah, sisi ni binadamu, naweza nikaondoka saa nyingine, nataka nimsindikize. Ah, hamtaki. Lakini Ayubu anazunguka, yani upite hapa uende mpaka Nungwi na tangazo, yoyote ambaye yuko katika mtaa huu awe anakula kwangu mpaka mauti imchukue, au Mungu akileta jambo lingine ndio tutaachana katika utaratibu mzuri. Lakini kwa watu waliokuwa wanalima wakaacha, mwenye kuchimbua tindiga lake kaacha, na waitu kwa Ayubu. Sikutia nia tu na waitu sasa kwa Ayubu. Sasa hivi hali imekuwa nzuri, watu wanafanya kupitiana mchana, mtu anapita mtaani kwa wenzake, vipi, mmeshakwenda? Sisi tupo tayari. Ah, basi mimi acha niende. Neema. Hali mpaka shaitani akamhusudu. Shaitani akawa anaumia. Ayubu anafanya ibada, Ayubu tajiri, Ayubu ni mtu ambaye ana muamala mzuri na watu. Fahasadahu shaitan kama kana yuhadithuna Amiru Lu'lu bilbariha huna, kama Amiru Lu'lu alivyokuwa anazungumza jana usiku hapa, haula maddati alhasid, kwa mada inayemgusa hasidi. Sasa na shaitani ndiyo mudiru wa mahasidi yote, mudiri. Allah subhanahu wa ta'ala, kipato kilivyoongezeka, Ayubu akaona afanye utaratibu wa kuongeza wake wengine. Wa innaha min as-sunna fa innaha sunnatul anbiya wa shi'arul asfiya, si ndio? Aiwa, japokuwa upande wa pili kule kidogo ina ukakasi. Mungu anajua, kia Mungu ina ukakasi. Unaweza kashangaa unaagaaga, leo ndio kufunga ndoa mke wangu niandae, unaandaliwa vizuri afu unafungiwa mlango ndani, utatoka wapi? Yule kule anangaa macho anakusubiri na wewe ume lock up. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anajaalia Ayubu anaongeza mke wa pili. Rahma aligunaguna, hiya adatuhum taban, ndio kawaida, uwezo wa kukuta amenyooka tu. Hata mke yule wa kwanza wa Nabii Ibrahim, baada ya kutaka Ibrahimu, yeye ndio amemshauri Mtume Ibrahim kama muoe huyu binti atatuzalia mtoto kadha kadha. Baadaye akachange gia angani kule, akasema yeye unanidharau kwa sababu huyu Huyu ana mtoto. Hakukosekanaji sababu. Jamani, mtu wewe usije ukapaniki, watu hawakosi sababu. Hata kama kila siku hata chai mnakunywa na kuku, yani mnakunywa chai na kuku wa kuchoma kila siku, lazima tu, kwa sababu Mungu amesema inna min azwajikum wa auladikum fitna, au kama qala Allah, lazima huo kwepi, maadama Allahu qad arfa'a qalama, Mungu ameshaandika na kalamu ameinua. Wewe hata ufanye sababu kwangu mashallah simwamrishagi swala sawa, lakini kizaazaa namna gani? Kizaazaa ni kitu kingine na kuswali. Wewe acha aswali, lakini kizaazaa chake. Kwa hiyo na Rahma aligunaguna, na kule kuguna ni mcha Mungu, lakini anadumisha mila. Ayubu naye akajidai haoni, akaongeza watatu.
Ah, kidume hicho.
Sikutia nia tu na wai tu kuongeza watatu, si mambo yameisha. Akaongeza watatu. Sasa baada ya kuongeza wale wanawake watatu, Mwenyezi Mungu sasa akataka kumpa mtihani mja wake. Pale sheitani alipokuwa akihangaika kila siku kumvuruga Ayubu, haeleweki, sheitani akapanda juu mbinguni. Kipindi hicho alikuwa anaruhusika kupanda mpaka kuna sehemu maalum katika samaa dunia alikuwa anasimama, huku mwisho alikuwa amezuiwa kwenda, akawa amesimama pale. Mwenyezi Mungu akamuuliza Iblis, kaifa wajadta abdi Ayub, umemuonaje Ayub katika ibada? Na kujua kinachokuleta ni unao huku, haya umemuonaje?
Umbea tu.
Watu hawakai mifupa ikatulia katika ardhi kila saa, umemkutaje? Akasema innahu abdu siha, yeye ni mja tu kwa ajili ana afya nzuri, wa abdul mal, na ni mja wa mali, ana mali. Falau sallatanihi, lakini kama utanipa mimi utanisalitisha kwa Ayub, fahadha ahdun alayhi, anaahidi shetani, la usallitanna alayhi shayatin, nitampelekea mashaitani wengine watamvuruga tena, hata mimi siendi Arabi, wataenda vijana wangu.
Takbir. Allah.
Kizaazaa kikaanza, akaambiwa na Mungu, huyo ananiabudu kweli, sio kama vile wewe ulivyokuwa mnaamnaa. Akasema salitnihi ya Rab, mimi nipe nafasi. Kwa hiyo kuingia Ibilisi kumvuruga Ayubu ni aliomba ruhusa. Mwenyezi Mungu akamwambia nenda kajaribu bahati yako. Kazunguka zunguka pale, akaenda baharini, akapiga ukelele Ibilisi alayhi laana, fajtamaat ash-shayatin, mashaitani wote wakakusanyikana. Tena wanamwambia ma hadha alfazau ya sayyidana, makelele ya nini bwana mkubwa, tueleze unataka ututume wapi mashaitani. Akawaambia ainuni ala Ayub, nisaidieni, allati lam ajidha mundhu akhrajtu adama min aljanna, nimepata fursa ingine, hii ya fursatu dhahabia, ni fursa ya dhahabu hii, tangia nimtoe Adam peponi, sasa hii ni ya pili. Ayubu tumepewa ruhusa tumpoteze, tusichukue muda. Wakasema tugawie kazi. Kasema sasa nyinyi nendeni kwenye mashamba yake, kwenye mashamba yake yale ya ngano ambayo ndio anayatumia kwa ajili ya kulisha hawa watu wanayemuona yeye wa maana, nendeni mkazue moto, moto tu afu wake mashamba yote yaungue, tuone atawalisha nini hawa. Basi ghafla tu moto ulikotoka huko, Ibilisi alayhi laana amesababisha, na wengine wakarudi kwenye mifugo yake, wakawa wanawapulizia upepo mbaya, ngamia anaanguka tu anakufa hapo. Halafu Ibilisi yeye anajidai ndiyo mason, fundi mkuu. Yeye akaondoka akaenda msikitini, akamfata Nabii Ayub alayhi salam, akamkuta Ayub amekaa msikitini, akamwambia anta ta'budu rabbak, unamwabudu Mola wako, waqad arsala naran min as-samaa, tayari Mungu huyu unayemwabudu ameleta moto kutoka mbinguni, uqulaka, ameangamiza mashamba yako yote kwa moto. Akaona huyu bado ni mtihani, akatoka Akamwambia vijana, kazi iendelee. Kama kawaida jamani, kazi iendelee. Vijana wakavizia watoto wa Ayubu walikuwa wanakula kwa kaka yao. Yale ni mapenzi. Unaweza kukuta wewe katika familia yako au katika familia yangu hatujawahi kukaribishana hata ndugu kula pamoja. Uongo? Mnapishana tu kama vile magari ambayo hayana honi, fyap fyap fyap. Na ukimkuta mtu anakula roho imemvimba, kwa karibu bwana, huko anakuangalia unasogea karibu, shida. Lakini kwa Ayubu, kwa kaka yao mkubwa walikuwa, yani Ayubu hata hahangaiki kwamba kuna watoto wanatakiwa wapikiwe chakula, wanakula kwa kaka yao. Na wale watoto wote walizaliwa na Rahma, yule mama wa kwanza yule aliyemuoa. Sasa wakafika pale mashaitani wakasababisha kijiupepo fulani kama kimbunga, nyumba ikawaangukia wale watoto wote, hakutoka hata huyu. Ayubu akapata msiba wa watoto wao, hawajajua kwamba Ayubu amefiwa. Ayubu alishatambua kwa sababu Ibilisi alikimbia tena msikitini, akamwambia watoto, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bado huko kwenye ibada baba? Akasema alhamdulillahi alladhi a'tani thumma akhadha minni. Faqama ala dafnihim, Allahu akbar, akasimamia utaratibu wa kuwazika watoto wake. Sasa mashamba hakuna, ng'ombe na ngamia wamekwisha. Sasa wale raia wema waliokuwa wanakuja kula pale wakawa wanaangalia changes, na watu saa nyingine unaweza wakawa wanakula kwako, lakini naye ni mahasidi zako. Yaani mtu unampa anakuapiza, anambia bwana chukua mkate huo, anajidai anazo. Wewe si ule
Inna lillahi.
kwa ina ile roho mbaya. Yaani mtu ana roho mbaya mpaka ukimwangalia hivi wakati anaenda kama vile anarudi kwa ile roho yake mbaya. Ayub anashangaa watu wanakatika, na wale waliokuwa wanakula kwa Ayub wanamzungumza vibaya, wanasema la shakka anna Ayub laqad adhnaba dhanban kabira. Huyu Ayub kuna madhambi ameyafanya makubwa sana huyu, ndiyo maana hali hii imempata. Haiwezekani tu mtu mara moja tu hali ikawa hivi. Kumbe Allah anasema kwenye Qur'an, wa tilka al-ayyamu nudawiluha, geuza na kuyabadilisha kati ya watu. Leo wewe tajiri, kesho maskini. Wewe leo maskini, kesho tajiri. Leo una afya, kesho unaumwa. Innama mathalu alhayati dunya kama in anzalnahu min as-samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard mimma ya'kulu an-nasu wal-an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha thumma madha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Mungu anasema uhai mnayeringia huu, mnapita sehemu, kuna mtu anapita, Mungu alivyomuumba tofauti na anavyotembea tofauti. Mkono mmoja kama vile alienda Ujerumani vitani akapigwa, sasa mkono, sasa risasi imekatalia hapo yuko. Tutakufa wallahi, tutakufa, afu utaona. Wala tamshi fil ardi, Mtu anatembea, Mungu amemuumba vizuri tu wa kutembea, na ili ujue sio mwendo wake, kutokee haulul mufaja, yani ghafla, ima nyuki au mbwa ananyooka bwana vizuri tu. Sasa unasema mwalimu, mbona alikuwa anatubipu?
Sallu ala nabi.
Manake nyuki, vijana wanasema ni lift. Nyuki wakitoka kona hivi wakaja wakawavamia, ni lift. Kila mmoja anaangalia usafiri unayemfaa, kama ni kwenye mbaazi haya, kama subhan. Na assalamu alaikum inabadilika, badala ya assalamu alaikum salamu alaikum, salamu alaikum, sawa. Wallahi tutakufa, si mtaona kama hatutakufa? Tutakufa. Alafu unaambiwa hii sama, kwa sababu sam kwa Kiarabu sam mauti. Wewe unaona kama vile unaizungumza kiswaga zaidi, salamu alaikum, sawa. Ina maana wanaambia wenzako kufeni jamani, kufeni, mbona mpaka leo mpo? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anajalia Ayub anamaliza kuzika watoto wake, anaangalia na watu wamepungua, watu wameisha. Ayubu hakutaka tena kuwaambia lolote zaidi ya kuambia inna halati Kama tarawunaha, hali yangu kama mnavyoiona, mashamba kule, ng'ombe, ngamia, kondoo hakuna. Kwa hiyo atakayeweza kurudi na itakuwa ni kheri, na tufanye subra. Asa Allahu an yarzuqana marratan ukhra wa sayakunu khairun lisabirin. Ndio maneno aliyewaambia. Tusubiri, endeleeni na shughuli zenu kama siku zote, lakini huenda Mungu, na hiyo itakuwa ni kheri kwa watakayesubiri mpaka hapo, tutaungana tena. Baada ya Ayubu kuishiwa, Ayubu akapata maradhi akawa anaumwa. Wewe angalia, uchumi umeyumba, umaskini unaingia, alafu ndio maradhi yanakuja. Maana kuna binadamu tuna tabia moja, ukiwa na hela zako hata ukisikia sasa, mimi nitafyatuka kwenda India hapa. Kumbe hata India kuna makaburi kule, sio kwamba watu hawafagi kule. Lakini kwa sababu una hela kidogo unaona kama nitakimbia kwa hospitali hii nitaenda. Lakini angalia hata mtoto aumwe tu ndani ya nyumba. Rakiz. Ingiza vizuri tu akilini. Wewe wakati mtoto anaumwa na una hata senti, mtoto amechemka kama jiko la mkaa, mnapishana pale. Mwanamke anakuambia sasa tunafanyaje? Wanasema ngoja, kuna maji ya kunywa yako sehemu gani? Badala umpe mgonjwa unakunywa wewe maji. Wenge la kuuguliwa hilo. Sasa Ayubu kaishiwa, wale wake zake wanamwangalia Ayubu anafanya nini? Na hapo sasa ndio nukta ya muhimu, tuweke akili vizuri hapo. Wake zetu tunaowaoa sio wote wanakuja kwa ajili ya la ilaha, sio wote. Na ndio maana Mtume Muhammad alisema fadhfar bidhati din, mtafute na mpate mwanamke mwenye dini, taribat yadaka, mikono yako itaimarika. Lakini kwa yule aliyepaka wanja kuanzia mpaka kwenye kichogo huku, umekwenda na maji baba. Fadhfar bidhati din. Ayubu wale wanawake, Ayubu anawaambia sabran sabran fa inna maw'idakumul janna. Anawaambia wake zake, jamani fanyeni subra, haya mazingira yakipita malipo yenu ni pepo, tusubiri, mimi naumwa. Wakasema hivi, Ayubu sisi kaugua, mke wako umekaa pale sebuleni unaanza kukohoa kohoa, anawaambia watu wake, hebu mpelekeni baba yenu kwa sababu wageni wanakuja, ndio umeshakuwa wa maana wale kuliko wewe uliyemwagia ukuta ule maji paka. Pelekeni baba yenu kule ndani. Ukisema mimi nakaa naangalia TV, hebu bwana tulitia aibu sisi hapa. Kwenda. Changes, mambo yameanza, ujue tayari inna lillahi inakuja. Salamu za rambirambi hizo. Na sikiliza wakati watu wanakuja kumsalimia, wewe tega sikio unayeumwa ndani, angalia anavyowaambia. Hey, shemeji vipi jamaa, anaendeleaje? Ndio hivyo hivyo tu. Ukisikia ndio hivyo hivyo, ina maana wewe mbele uchezi, nyuma utikisiki. Fi kulli yawmin wa ma'aka almarad, wewe unaumwa kila siku. Sasa ndio hivyo. Na atakayesema Allah akimjalia atapona inshallah, utasikia mama anajibu, huyu tusubiri, tusubiri, ya Mungu mengi. Na akija ndani kukuambia toka nje, au wenzako wamekuja kusalimia, haingii ndani, anachungulia kwanza. Cha kwanza anaangalia kopo lako la kutemea mate umeliweka kabisa. Wamekuja kuangalia, niwaambie vipi, umepumzika? Wewe naye wewe jitoe akili, sema tu nakuja. Atafunika ile pazia kufuate moja kwa moja. Unakuja wapi? Unakuja wapi? Unataka kutukana na wageni paanze kukohoa. Unaweza kusema hii kikohozi labda kile uli apply kazi kama nataka kikohozi sasa. Hali ni mbaya. Wake wa Ayub, wake wa Mtume wanawaambia leta talaka, wewe sio wa kupona, utakufa, sisi hatutaki eda. Na hata sasa mtu akiwa anaumwa, mashoga zake wanawaambia dada, ndio shemeji yetu we, una uhakika dada? Ndio yeye anaumwa. Tangu lini? Tena baada ya kuwa kuna mmoja anauliza tangu lini, mwingine yuko mama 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 mama.
Mnaishije hapa ndani? Utasikia ndio hivyo. Ambia ndugu yetu, hatukufichi. Binadamu ananyimwa kula sio neno. Eda hiyo, eda hiyo. We kama unaona mke wako labda ni huru la aini kaamthali lu'lu'il maknuni, basi endelea baba, lakini kiutaratibu. Illa man rahima Allah, isipokuwa wale aliyewarehemu Allah. Wa qalilum mahum, na ni wachache wa kutafutwa kwa tochi tena mchana hivi. Awe mke wa shekhe, awe mke wa mtume. Tatizo, mke wa Nabii Lutu ameenda wapi? Mke wa Nabii Nuhu ameenda wapi? Hawa ni tahta abidaini salihaini, walikuwa chini ya waja wa Allah ambaye ni wema, Mtume Lutu, Mtume Nuhu, wake zao wote jikoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta mtihani kwa Ayubu, wanawake wamemzunguka, wanaambia leta talaka bwana, acha mambo ya ajabu. Anawaacha huku akiwapenda wake zake, wakaondoka. Akabaki na Rahma. Akakaa siku mbili, akamwambia Rahma kwa neno moja tu, akamwambia wa anti ya Rahma, na wewe Rahma unasemaje? Uko njia moja, yani na wewe unataka kutimka? Rahma akamwambia lan ufarriqaka, mimi sitakufariki kukuondoka, maadama ruhi fi badani, muda roho yangu bado inadunda katika moyo wangu, kwenye mwili wangu. Mtume Muhammad anasema ad-dunya kulluha mataa, dunia yote hii ni starehe. Kunywa madafu starehe, fursana kunywa starehe, mihogo ya kuchoma wa ghairu dhalika taban. Lakini Mtume anasema wa khairu mataiha, bora ya starehe za duniani almar'atu saliha, ni mke mwema, mke mcha Mungu. Hapo umepata semitrela haina thamani, fuso haina thamani, boti haina thamani. Ukipata almar'atu as-saliha, hata kama unakula mchicha, unakula dagaa kila siku, anakupa moyo, kitambi kinatoka tu. Watu wanasema jamani, na maisha mmeyaweza, kumbe ni kauli ya yule mama pale ndani.
Mtume Muhammad.
Lakini ule biriani iliyopikwa hata kwa nyama ya kenge, natoa mfano tu, sio kwamba kenge analiwa, ni mfano ndugu zangu. Wewe yani ule hata kitu kigeni geni, madamu kuna kero ya mke ndani ya nyumba, utabaki kama vile sigara hivi. Wewe unashangaa watu, umenunua gari nzuri ya milioni 80, lakini ukishuka unaweza ukasema kwamba ni kizuka, yani mko namna hii. Vipi nyumbani mziki wake ni sabufa mpya. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia Ayubu, anamuuliza Rahma, wa anti ya Rahma, Rahma vipi? Anasema lan ufarriqak, mimi siwezi nikaachana na wewe maadama ruhi fi badani, muda roho yangu bado inadunda kwenye mwili wangu. Wake zetu tunao wa hivyo ni wa kutafuta, wa qalilum mahum, wachache. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad anasema mata'u dunya arba, starehe ya duniani ni vitu vinne tu. Kwanza, aljaru salih, uwe na jirani mwema. Jirani ni mtihani sana, jirani ni shida. Maanake jirani hachaguliwi, jirani hatafutwi. Huna uwezo wa kupanga uwe na jirani gani. Ima ukihamia sehemu utamkuta huyo jirani yako, au yeye atakuja atakukuta. Hamna kusema mimi mtaani hapa nataka majirani wote Waislamu, maulidi taban, sitaki mtu ambaye hahudhurii katika hadhara. Anakuja hapo ambaye anaabudu mkuyu yuko pembeni yako, na saa nyingine wewe ukipiga adhana yeye anakereka. Rafiki unaweza ukachagua rafiki, ukimwona huyo haeleweki unampotezea. Vijana wanasema unapoteza poteza bwana, vipi twende kwa baba, mimi naumwa, kama vile Ibrahimu alivyowapotezea wale rafiki zake, inni saqimu, mpaka kikaeleweka.
Lakini jirani ni tatizo. Ndio maana Mtume Muhammad akasema aljaru salih, kwanza kuwe kuna jirani mzuri mwema, wa pili walmar'atu saliha, na mke mwema. Lakini sio hivyo tu, walbaitul wasi', huwa una nyumba pana. Nyumba akija hata mkwe ana chumba chake, min warai hijab, mkwe kuna shuka pale na mende, mnavyojua mende walivyokuwa wanakaraa, amekufa pale kwenye ile shuka, amejiganda kwenye na kifua chake hivi. Sasa wakati anatoka mgeni, eti wewe ndio unamuuliza mke wako, huyu mende wakati baba yuko hapo, mende alikuwepo, wewe si ndio? Unamuona tasaddara, amejitoa kifua mbele. Shida. Sasa usije ukasema mimi maisha yangu sasa hivi mashallah yananyoka. Omba uwe una nyumba pana, mgeni atakaa pale, una uwezo wa kupangisha pale, ukapata chochote, ukalipia umeme, mashallah. Albaitul wasi'. Cha nne, Mtume anasema walmarkabul hani, na uwe una kipando kizuri kutokana na hali yako aliyekujalia Allah. Maanake ukishakuwa na kipando, hata hukumu ya salamu inabadilika. Lazima wewe ndio uanze kuwasalimia wenzako. Ukiwa na baskeli utawasalimia wanatembea kwa miguu. Ukiwa na pikipiki watolee salamu wenye baskeli. Ukiwa na gari wasalimie kuanzia wenye pikipiki mpaka chini huko. Ukiwa na ndege, sasa Mungu ndo anajua utasalimiaje kwa chini huko. Lakini daraja imeshapanda hapo, haijataji huo na masemi trela, huo na makitu makubwa makubwa. Vitu vinne tu. Ayubu anakaa na mke wake, ghafla anasikia wale watu waliyekuwa anawalisha chakula, wale watu aliyekuwa anawakirimu, wameafikiana watume ujumbe maalum kwenda kwa Ayubu kwamba Ayubu aondoke, wanachelea watoto wao watakuja kuambukizwa maradhi, kwa sababu imefikia Ayubu anatoka madonda, haijulikani kwamba ni nini. Kwa hiyo wale wale waliokuwa wanakula kwa Ayubu, tabaddala an-nasru ila al-hazima, ukabadilika sasa, ule ushindi wa mwanzo imekuwa ni kushindwa. Wakatuma ujumbe, wanamwambia Rahma, muondoe huyu mgonjwa wako, watoto wetu wanakuja kucheza mpaka kwenye uwanja wenu, sasa wanaweza wakaondoka nacho hapa, tunaomba muondoke. Nyumba ya kwao, eneo lao, na yeye ni mtume. Alafu alipotoka nje akaiangalia nyumba yao yule mama, huku Ayubu yuko mgongoni, akasema ya Rab, laqad taraduna min dari dunya, wametufukuza katika uhai huu wa duniani hapa, fala tatrudna min dari al-akhirah, usitufukuze wewe katika uhai wa akhira. Ayubu hapa nyuma mgongoni akasema amin, na dua za mitume hazirudi. Yule mama akaondoka, akafika mpaka sehemu moja katika tijahul maakis, kama kitu kama njia panda fulani hivi, akakuta kuna pagara, jumba limejengwa lakini halijaisha, alafu imekuwa ni muhmala lizamani almadhi, imekuwa ni muda mrefu sana limekaa pale, hamna anayepaua, kunaingia watu humo ndani wanajisaidia. Akaingia yule mama akapasafisha sehemu ile, akamtenga Ayubu, wakawa wanakaa kwenye pagara. Akubebe mgongoni, akupeleke hospitali, alafu kwanza hapo anategemea, anasikiliza kwanza, anawacheki ndugu zako, anatafuta sababu, kwa sababu asije akaondoka ikaonekana kama vile amekupuuza. Ndugu zako, yani ndugu yoyote tu hata akija pale, hata kama hajasema chochote, asikia yani ndugu zako wanavyokuja hapo wananikunjia uso, ina maana mimi ndio naonekana ninakutesa, nitaondoka. Mwalimu jua nakula hii mtama huo baba. Sasa hao ndugu zake ukishaondoka watamlea huyu. Wewe unaweza ukamuogesha, unaweza ukambadilisha nguo. Anasema nitaondoka na mimi naye nimezaliwa. Mimi sijakuzaa, una mama yako. Wewe unaambiwa namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anajalia yule mama baada ya kumtenga Ayub, anamwambia Ayub, anamwambia anta ladaika marad fil badan, wewe una maradhi katika mwili, walakinna aqlaka salim ya Ayub, lakini akili yako iko salama. Fastami' minni, nisikilize vizuri. Anamwambia adhhab liabhatha anil qut, ninakwenda kutafuta chakula, hamna chakula hapa. Ayubu anaambia ila aina idan, Wapi sasa unaenda kutafuta? Anasema hata kwenda kupepeta ngano huko kwa watu, cha msingi nipate hata mkate wako, nikileta na maji, nikiuloweka, nikikulisha, siku zinaenda.
Illa Allah.
Mke wa mfalme kwake ndio watu walikuwa wanapika, wanageuza vyakula. Yataqallabuna bi an'umi llahi fi baitiha. Alyawm taqallaba ala hadhihi alhala faasbahat hadhihi al-um tadhhabu lilistijar fi amakin ukhra. Anaenda leo huyu mama kuajiliwa sehemu nyingine, anapita, jamani, kuna kazi? Hamna. Wengine wakati wanaondoka wanamwangalia, huyu si mke wa Ayubu huyu, ni yeye. Huko anaendelea kupepeta mpaka akapata sehemu ya kazi, akawa anapepeta ngano, jioni anapewa mkate, siku akifanya kazi vizuri anapewa mkate na glasi ya maziwa. Sasa siku moja katika kwenda, anakwenda anapeleka mkate kwa Ayubu, anarudi akakutana na rundo la watu kwenye lile pagara tena. Watu wakasema, kumbe Ayubu ndio mlimleta hapa, sisi hatumtaki katika huu mtaa. Tunasema hivi, mama mpeleke kokote unakopataka, lakini sio hapa, na ukichelewa ukiondoka bila kuondoka naye tunamsakizia mbwa, na kwa sababu ana vidonda vidonda hivi, mbwa watapata raha, watamlamba, watakula, watafanya nini, haina shida. Mtume. Yule mama akasema, msio na wasiwasi, nipeni dakika kadhaa. Akafunga mgongoni, akaondoka, akaenda naye porini, akachukua majani makavu akayaweka, akatafuta moto akawasha, kukapatikana jivu. Kulipopoa ule moto pale, lile jivu ndio akamtenga Ayubu ili mchanga usipenye kwenye vidonda. Kwa hiyo nafuu jivu liguse kidonda kuliko mchanga. Na hizi fikra sio Ayubu ndio anamwambia fanya hivi, fanya hivi, ni huyu mama anawaza nikiwa hivi itakuwa hivi. Akamweka pale. Baada ya kumaliza akakata miba akazungusha, kama mnavyopita katika maboma ya ng'ombe au maboma ya Wamasai, wanazungushia miba, ng'ombe wako katikati. Hiyo ni nyumba pia aliyeishi Ayubu, kutoka kwenye gorofa mpaka pale. Nyumba yake kule iko, lakini hatakiwi kuonekana kule. Mke alionaye ni yule wa mwanzo. Wengine waliyekuja walikuja kwa ajili ya pesa ya Ayubu, kama vile sisi tunavyopata wake zetu. Kuna wengine wanakuja kwa ajili una gari, wengine kwa sababu una kipaji fulani, wengine kwa sababu ni mwimba mziki mzuri, wengine wakati unanungunika katika vesi, yeye huko anachanganyikiwa, anasema angekuwa wangu. Ikiisha ile hali ya sauti wakati unaimba, ikiisha ukizeeka na mapenzi hamna, kwa sababu kilichomleta kimekwisha. Mtume alizungumza, mwanamke anaolewa kwa uzuri wake, anaolewa kwa mali yake, anaolewa kwa nasaba yake na kwa dini yake. Mtume akasema fadhfar bidhati din, mtafute mwanamke mwenye dini, mpate mwenye dini. Kwa sababu gani? Kama ni uzuri, uzuri hufikia huisha. Mkiangaliana hivi unaweza kusema mtu anajiandaa kukwepa jiwe alivyochoka. Mume akimwangalia mke ni kama mke anajiandaa kuruka tuta. Wamekaa namna hii, unaweza kusema jogoo aliyepigana imechoka. Choka mbaya. Lakini kama imani ipo, ulimchagua kwa ajili ya imani, maisha yanaendelea. Lakini pia kuna wengine nasaba. Nasaba hizi watu hufikia nasaba, watu wakabishana kauli, wakafanya nini, ukoo huu hawatembelei wale, potelea mbali. Lakini kukiwepo dini, mambo yatasawazika. Mali huisha. Kama mtu ameoa au hata kijana anayeoa kwa ajili mwanamke ana mali, ile ikiisha mali kanaanza ukorofi kale ka kijana pale. Kakiambiwa mbona unachelewa sana? Kwa hiyo unakuwa anataka niwahi kama anakuja shuleni kwa sababu namba hapa. Magari yamekufa. Naye alikuja na waitu gari. Na saa nyingine muharibifu ni yeye huyo huyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjaalia Ayub, anamuaga mke wake. Mke anaondoka, Anaenda kutafuta chakula. Katika kutafuta chakula kule akakutana na Ibilisi alayhi laana. Ibilisi amevaa nguo nzuri, kajifananisha na binadamu, akamwambia binti, naona unavyohangaika na kuona unavyohangaika, Mungu atakusaidia, lakini kwa haya kama utayafuata nitakayokuambia. Rahma akaona mbona ni mwanachuoni amesimama hapa, akasema hey, ilikuwaje mzee, unajua nini kinacho? Anasema wewe si wewe mke wa Ayubu, Ayubu kile kisa hakinatarajiwa saa yote atakufa, alafu kila siku ukimwangalia hafi. Wewe mpaka lini? Angekufa ungekaa eda ukaondoka, lakini yule hafi ukimwangalia utapiga mwendo pale. Akasema sasa nitafanyaje? Ndio Mungu alivyopanga. Akasema sio Mungu alivyopanga, wewe ondoka. Ni kama sasa hivi unamwambia sepa, Mungu anapanga juma ngapi? Wewe ondoka. Sasa Rahma kidogo ubinadamu ukataka kumuingia. Alipotoka siku hiyo kule, anarudi kwa Ayubu. Wakati anaingia ndani kwa Ayubu, akamwambia Ayubu, anta nabiyun. Ameanza vizuri taban, anta nabiyun, wewe ni mtume, wa duauka mustajab ya Ayub, na dua yako inajibiwa. Anaenda vizuri. Walima la tasalu rabbak, kwa nini humuombi Mola wako? Liyunjiana ala ma nahnu fihi, ili atuondoe atuokoe kwa haya tulionayo. Anasema Ayubu anamjibu mke wake, anamwambia laqad sawwala laki shaitanu amra, tayari shaitani ashakutengenezea mambo yako wewe, ameshapata wahi Jibril kamteremkia kwamba tayari yule kapigwa pini kule, tayari kule. Akija tena akaletewa na picha kabisa jinsi wanavyoongea na Ibilisi. Yule ni mtume, ule ni mtihani tu. Hujakutana na bwana mmoja dhalika shaitan al-la'in, yule ndio mal'uni, yule ndio aliko hii hali hii ameisababisha yeye, ndio aliyekuja akanipuliza na upepo mbaya kule msikitini nikaugua. Basi imani ya mwanamke ikarudi pale pale. Wa sasa hivi ingekuwa ni sisi, unamwambia yule ni sheitani. Hata awe shetani awe malaika na kwenda. Hawa sasa hivi ni wanamgambo wa Ujerumani, hawataki mambo ya namna gani bwana. Yeye anachokuangalia wewe unaumwa, endelea baba kuumwa. Wewe wakati uko pale ndani unaumwa, siku ya kwanza huendi kazini, siku ya pili huendi kazini, siku ya tatu anakuambia hivi, bado unajisikia vibaya? Bado ninaumwa. Basi kaa wewe, acha mimi nikatafute riziki, wewe kaa. Hujapona hapo jamani? Utashangaa mtu anajinyosha anasema lakini si mbaya sana. Unatoka na unaumwa, mbaya gani wakati unaumwa zako? Kwa sababu unajua huyu akienda akirudi anaweza akaniletea vitu vingine hapa. Sasa na Ayubu alipomwambia mke wake, mke akaanza kulia, akasema nisamee, mimi nilijua ni ananitolea tu waadhi, ananifafanua, akamwambia ni sheitani yule. Mwanamke akaondoka siku ya iliyofuata anaenda kutafuta chakula. Ile nyumba anayefanya kazi, mume wa yule mwanamke wa nyumba ile alikuwa hajui huyu mwanamke ni wa Ayubu. Sasa akagundua, akamwambia mke wake, sitaki kumuona yule mwanamke hapa, maisha yamewashinda kule, sasa asije akafia hapa. Afu huyu si anaonekana yule mgonjwa yule, Haya, wewe unajua ule ugonjwa unaambukiza au vipi? Sitaki. Nikimuona hapa anaondoka, na wewe pia mnafatana mkakae huko huko. Mwanamke akawa anamsubiria mke wa Ayubu, yeye hajui, anajua anaenda kazini. Kufika akamwambia hapo hapo, ngoja, makanak, hapo hapo, makanak ya umma, simama hapo, tulia sehemu yako. Akamwambia inna zawjati la turiduki huna, mume wangu, inna zawji la yuriduki huna, hataki kukuona hapa. Akasema walima dhalik, ni kwa sababu gani? Akasema liannaki zawjatu Ayub, wewe si mke wa Ayub. Sasa tatizo hilo.
Ondoka. Akasema mume wangu anaumwa, hana wa kumsaidia, nipe hata kazi kwa kificho. Mumeo akiondoka nipe kazi kwa kificho, ili baadaye unipe mkate. Hana tena Ayubu namna ya kumlisha zaidi ya mimi kuja kufanya kazi. Akamwambia leo kazi hutafanya, isipokuwa arju, ninatarajia. Alikuwa na nywele kama vile Wahindi wanavyosuka nywele, alafu utakuta anasuka kama vile mkia unaangukia mgongoni. Alikuwa ana dhaubatu sha'r, zimeanguka mbili, amefunga kama mabutu afu nyuma mawili. Akasema nikate nywele yako, huu mkia mmoja wa nywele huu, ili na mimi nikiwa ninatoka niwe ninaweka hapa, nywele zako ni nzuri sana. Yaani anataka kuchukua nywele za yule ili akitoka abandike hapa aonekane kama na yeye naye yuko katika chati, kwa sababu ya zile nywele ni nzuri sana. Akaambia ni nywele tu wewe, alafu unanipa? Akasema tena nakupa mkate na maziwa. Akasema kata. Mama anauza nywele kwa kumlisha mume. Baada ya kukata nywele akajifunika vizuri, akapewa maziwa, akaenda. Sasa siku hiyo Ayub alimwangalia mke wake akaona mbona kama nywele hakuna, nywele ndio alikuwa anazipenda sana. Akamwambia nywele umepeleka wapi? Akasema nimekata kwa sababu chakula cha leo ilikuwa ni tatizo, nikaamua kukata badala nimebadilishana na haya maziwa na mkate. Alilia sana Ayubu. Ayubu alilia mno. Akasema ya Rabbi, inafikia mke wa mtume wako anakata nywele anauza, sababu mimi nile. Nifanyie wepesi ya Rabbi. Kesho yake yule mama akachelewa kurudi. Na mtu hata kama msije ukaleta masuala ya utani bwana. Eti kusema pia mgonjwa hana wivu. Mgonjwa hana afya, sio hana wivu. Haki ya Mungu, mgonjwa ana wivu wake kama kawaida tu, ila afya ndio hana. Kuna wengine sema huyu mgonjwa ana tatizo sio ugonjwa, tunazungumzia wivu. Wivu ni muthafun akhar, ni kitengo kingine kabisa. Hakihusiani na uoga, hakihusiani na ubabe, hakihusiani na ugonjwa. Wivu wivu tu. Ni kama vile mtu anakwambia ameoa wake wawili, sasa huyu mwanamke wivu wake kijinga sana bwana. Anakaa anamsema sema sana mwenzake, wivu wake kijinga, mimi nitakuacha wewe. Hakuna wivu wa kijinga jinga. Wivu wivu tu, hamna wivu wa kijinga jinga. Aya, imethibiti wapi? Hadha wivu wa kijinga jinga. Hamna wivu. Anachelewa huyu Ayub, roho ikamuuma, kwa sababu kawaida saa 10 10, 12 mama ameshafika. Siku hiyo amekuja mpaka hata magharibi imepita. Ayubu alikasirika sana, akasema siku nikipona nitampiga fimbo 100. Mimi nakumfanyia hivi? Yuko na nani saizi? Lakini anaumwa, hata kunyoosha mguu hivi hawezi, mpaka ageuzwe hivi. Kumbe ameshatia nia yake, na waitu fimbo 100, ngoja nipone. Lazima utie nia. Sasa yule mama hajui kama ameshawekewa taratibu ya kupigwa. Siku hiyo anamuuliza ulikuwa wapi? Akasema leo hali ilikuwa ni ngumu, nimehangaika sana, maanake chakula kile cha kuuziwa nywele kimeisha, sasa nimeenda kwingine mbali ambako watu hawanifahamu fahamu. Amekuja jioni kabisa. Akaulizwa tena na mke wake, walima la tasalu rabbaka, kwa nini umuombi Mola wako? Akamuuliza mke wake, kam muddata sarra, ni muda gani nilikaa na afya nzuri na furaha? Mke akamtajia miaka mingi. Akaambia wa kam muddata dharra, na ni muda gani ninaumwa? Akaambiwa 18 sana, miaka 18. Ayubu ameumwa miaka 18. Mimi na wewe homa ya siku mbili, kama ni mwezi wa Ramadhani tayari tunaanza kula. Na kama ndio watoto labda wamebakiziwa pilau imebaki ya asubuhi, tasikia miparacetamol zangu ili ushirikiane nao na watoto kwenye chai. Tunafahamiana? Na kama ndio kuku amekutana na homa yako kwenye daku, umechelewa kuamka, kuku ulimchinja usiku, kesho Mungu atakusamehe bwana.
Utashangaa mtu anakuambia paracetamol zangu sasa, mpaka watu wanakuambia baba na leo hujafunga, anasema hamjanisikia usiku ninavyokohoa. Sasa hiyo yote nafsi zetu. Lakini Ayub miaka 18 mpaka wadudu wanatoka, alafu baadaye akishaoshwa na mkewe anawaambia warudishe, Mungu ana sababu ya kuwaweka, warudishe. Mimi na wewe kiroboto akitung'ata hapa, kama hata kama ni usiku unawasha tochi ya simu na wewe unasugua mpaka akitoka na wewe naye ngozi huna. Mwanamke yule akamwambia, lakini Mungu atakusikia wewe, muombe. Sasa wakati yule mama anaondoka, anaenda zake kwenye shughuli zake asubuhi. Sasa Mwenyezi Mungu pale ndio anasema wadhkuru abdana Ayub, kumbuka mja wetu Ayub. Idh nada rabba, pale ilipofikia sasa akamuomba, akamlilia Mola wake, inni masania anni masania shaitan, ya Rabbi, mimi amenigusa shaitani, binusbin, kwa tabu, kwa matatizo, kwa maumivu, kwa maradhi, wa adhab, na adhabu ni kali ninayoisikia. Mwenyezi Mungu akamwambia urkudh birijlika, piga mguu wako chini, piga. Alivyopiga mguu wake yakatokea maji. Yalivyotokea maji, Mungu akamwambia hadha mughtasalun baridun wa sharab, haya maji haya kwanza ni ya kuoga, ya kuondoa, kwa sababu ni dawa ya kuondoa maradhi yaliyoko juu ya ngozi, wa sharab, na unywe, ambaye itatoa maradhi ndani ya mwili wako yaliyoko huko ndani. Siku hiyo alipata nguvu ya kunywa. Kuna nguvu inapatikana wakati wa jambo. Hata mgonjwa aliyeugua muda mrefu, siku malakul mauti akimtembelea wakati ametokezewa, nyinyi hamuoni malakul mauti, yeye mnamuona alikuwa ni wa kuamshwa, kumwegemeza na mto hapa ndio ale, lakini sikio namuona amekaa. Sasa sio kwamba mchekelee sana, saa nyingine ndio salamu za rambirambi hizo. Anasema nafuu leo amekaa. Nafuu kweli, lakini huwezi ukajua kwamba ameamshwa na nini. Aliamka akakanyaga chini, maji yakatokea, akajikusuru kusuru, akaoga na akanywa. Alipokunywa, tabaddala alhalu dhaka jilduhu, ile ngozi yake ya mwanzo alladhi kana sayyi'a, iliyokuwa ni mbaya, waradia, na iliyochakaa, faata ila halatiha alula lisiha, ikarudi katika hali yake ya kiafya safi. Alafu Mungu akamletea muujiza, akijiangalia anajiona yuko ndani ya nyumba, aliyempeleka hajamuona. Ile nyumba aliyefukuzwa kule amejikuta yuko kule. Wametumwa malaika wamembeba, yeye hana habari. Anamaliza kuoga anajiona yuko ndani ya nyumba. Na mavazi yake anayaona yale ya kifalme aliyokuwa anavaa. Akaambiwa na malaika kwamba ni Mungu amekuhamisha kule. Na ndio kila siku, hata leo kuna dua ameomba amiri wangu Lulu hapa, ya muhawwil al-ahwal hawil ahwalana ila ahsani hali, fahawwala Allahu halahu ila ahsani hali. Mungu akambadilishia hali yake. Sasa akaona, akatambua kwamba hii kazi ya Mungu haina makosa. Akaamua kuvaa yale majoho yake, akachukua kiti akakaa nje nyumbani kwake. Mwanamke anatoka kule, ana mzigo wake wa kuni na ana mkate wake, anakuja kumtafuta Ayubu ili amlishe chakula. Ayubu anaumwa. Badala atokezee kule, Mungu anamnyooshea kunyookea kwenye nyumba yao, lakini yeye anaona kwamba yuko sahihi, kwamba anaenda. Indama kana fi siha, wewe unafanana fanana na Ayubu wakati ule ni ana afya yake, unafanana naye. Mama anamwambia Ayubu. Ayubu akasema ana huwa, ndio mimi mwenyewe huyo Ayubu. Yule mama mzigo wa kuni ukaanguka, mkate ukaingia kwenye vumbi, akamdaka Ayubu. Ni kulia tu sasa kwa furaha.
Takbir!
Allahu akbar. Sasa swali linakuja, imekuwa kwaje? Imekuwa kwaje? Ni Mwenyezi Mungu. Mungu ameumba mbingu saba, kunihamisha kunileta hapa ni kazi sasa.
Hali ikawa ni furaha pale. Sasa Ayubu nafsi inamsuta, alishaweka nadhiri atamtandika mke wake fimbo 100 kwa kuchelewa, na aliweka nadhiri. Na sisi tusipende sana wakati unapata tabu eti unaweka nadhiri. Kuna nadhiri zingine ni ngumu kuzitekeleza. Wewe uambiwe umchinje mtoto kama vile nani hii Ibrahimu, utaweza? Sasa hivi tu ukimwambia mtoto wako tutafanya sunna ya Mtume Ibrahimu, tukienda kule Mina nitakuchinja. Kila wakati wa hija mtoto anasafiri, humpati, anajua kichinjo hapo. Kwa kizaazaa hicho, huyu Ayubu amekaa na mke wake pale, wanaongea. Sasa Ayubu anaanza kutafuta namna na mpigaje fimbo 100. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamrekebishia masharti, anamwambia wa khudh biyadika dhightha, chukua kwa mkono wako wewe mwenyewe, usitume mtu, usimtume mtu, chukua kwa mkono wako dhighthan. Dhighthan ni vipande kama vile vijiti vinayofanana kama urefu wa kidole, au wale watoto wanaendaga shuleni wanahesabia, watoto wadogo. Sasa chukua vile viwe 100. Ulisema utampiga fimbo 100. Sasa chukua vijiti 100 alafu uvifunge. Ukishavifunga inakuwa ni kile kirundo cha vijiti. Kisha umwambie alale chini, fadrib bihi, umpige na hivyo vijiti. Yani ndio iwe ni kafara ya zile fimbo 100. Ile sasa ni maalumu ala Ayub. Usije wewe ukasema kwamba mke wangu utakula fimbo 100, nimemwahidi Allah. Akirudi naambia hivi, leta vijiti. Angalia lengo aliyefanyiwa Ayub. Kwa nini Ayubu alipewa masharti hayo? Aya inaendelea, wa khudh biyadika dhightha, chukua kirundo cha miti, chukua kirundo cha vijiti, fadrib bihi, mpige navyo mkeo. Kwa sababu gani masharti yamepungua namna hii ya Rabbi? Inna wajadnahu sabira, kwa sababu Ayubu tumemkuta anaendelea kufanya subra, ni ofa tumempa. Ni'ma al-abdu, ni'ma, watu wa lugha wanaita ni'ma fi'il madhi min af'ali al-madhi. Mungu anasifu katika waja wenye neema, wenye tabia nzuri ya kufanya utaratibu wa kufanya kumsubiri Mwenyezi Mungu atakavyowapangia. Ayub ambaye ndio khabar mubtada, ambaye ni mubtada muakhar, imeondolewa, asili yake ilikuwa ni'mal abdu Ayubun innahu awwab. Ayubu anaonekana ni mtu mwenye neema kubwa katika uwanja wa subra, ndio maana karekebishiwa. Sasa sisi tunarekebishiwa juma ngapi? Ukikohoa wiki 6 tu tayari lazima mkeo anaambiwa mwambie mumeo atoke, watu sio wazuri, atoke. Hata akili ya kusema waite watu wasome Qur'ani ndani ya nyumba ili kuondoa mabalaa, unatoka unaenda wapi? Kwenda kushirikisha. Lakini Mungu anasema innahu awwab. Alikuwa huyu Ayub ni wa kurudi sana kwa Allah, anamtaka sana msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, nadhani tumelielewa hilo somo. Tumepata faida au hasara? Faida au sio faida? Kina mama mmepata faida au sio faida? Inshallah muwe kama Rahma wa Ayubu inshallah. Tusemeni inshallah.
Hilali anasema akina mama anasema feni zizimwe sijui sijui zake ziko hapo. Akina
Nani ndio wanafaa?
Hamisi sijui kwa sababu zinawatia baridi.
Kina mama wanasema wanaomba feni zao zizimwe. Kwa hiyo wale wahusika tunaomba wazimie kina mama feni inshallah. Watukufu ndugu zangu, nadhani tumepata taarifa, tumepata nasaha nzuri kutoka kwa ustadhi wetu, shekhe wetu Amru kutoka Bahati. Niliwaambia tukae macho Na tujitahidi tusikilize, nadhani tumeondoka na kitu sawa sawa. Lakini kubwa tumeambua kuna vijana wanataka kuoa na wengine kuongeza kama mimi. Angalia wenye nini? Wenye dini, sawa sawa. Kama hana dini mfundishe dini, muombee dua. Sisi tumeelewa ndugu zangu? Sio unapata maradhi mwanamke anafanya nini? Anakukimbia. Tafuta mwanamke ambaye ukitoka ukirudi nyumbani umewekewa maji ya vuguvugu, maji ya vuguvugu, na chakula kimefunikwa, kawa limeandikwa sogea mpenzi tule pamoja, kula mwenyewe siwezi. Halafu unaona kavaa nguo nyepesi, anakuambia mume wangu, unaanzia kwenye maji ya vuguvugu au unaanzia kwenye chakula au kwangu mwenyewe? Unaanza kujing'ata mwanamume. Raha au sio raha? Kwa hiyo inshallah tuondoke na hayo, tuyafanyie kazi. Muda huu ni muda wa mapumziko na kusubiri kama kunakuwa na neema ya chai. Tutaitana hapa saa 4 kwa ajili ya taalimu. Ndugu zangu makariu watatupigia slogan ya kutuita kwa Qurani hapa kwa ajili ya taalimu. Inshallah watu watawanyike. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Masanduku tu imesema masanduku.
Imani nimeona watu wameondoka ondoka nikaona. Jamani, tuweke sadaka zetu kwenye masanduku, tuweke sadaka zetu kwenye masanduku. Kuna mama kapoteza pochi yake ina pesa ndani na vitu vyake mbalimbali. Atakayeona tunaomba atuletee tuweze kumkabidhi inshallah. Atakayeokota pochi hiyo alete tumkabidhi inshallah. Kuna saa imeokotwa imeletwa hapa. Kuna saa imeokotwa imeletwa hapa. Saa ya mkononi yenye kuvutika mkanda. Na pia kuna chaja ya simu imeletwa hapa. Chaja ya simu, sio simu, chaja ya kuchajia, chajio la simu.
Samahani. Abbas Nuru yuko wapi? Amirul yuko?
Wewe ni mtu wa Kigoma?
Ndio.
Wewe ni mtu wa Mwandiga?
Hapa na Ujiji, mtaa wa Kabondo.
Na mtu mmoja Kigoma akiitwa Mapuyanga wa Ujiji, wanani wa kule.
Inawezekana tukawa tunafahamiana ama tusifahamiane, maana nimetoka Kigoma mwaka 58 baada ya kumaliza kusoma Ghazali pale.
Naam. Ala. Mashaallah. Naongea na mzee wa Ghazali hapa.
Na la mstari.
Kasoma Ghazali wa Amiri Almasi. Pia kakaa Kigoma huyo. Amiri Almasi.
Sisi wakati ule tumekwenda Ujiji ni kipindi hiyo
Sasa kuna kituo
Umeokotwa.
kito.
chiki, kuna mama aliingia Bait al-Khalai, alienda sasa, alimpa mtoto.